Ujenzi huu mheshimiwa, kama unavyoona, Disemba 15 mkandarasi anatakikana atukabidhi, kwa sababu tumepanga ni miradi ambayo tutaizindua kwenye miaka 60 ya sherehe ya Mapinduzi. Hii ni miradi ambayo tutaizindua inshallah. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ziara ni ndefu. Katika ilani tuliahidi kujenga madarasa 1500. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kupitia ujenzi wa madarasa haya yote mpaka sasa hivi tumeshajenga madarasa 2273 Unguja na Pemba. Maana yake ni kuwa serikali ya Dr. Mwinyi imeshatekeleza 151% kwenye miundombinu kwa upande wa madarasa Unguja na Pemba. Chama kilituombesha imani, ilimkopesha imani Mheshimiwa Rais na yeye amelipa maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi amewakopesha tena na wao maendeleo, kwa sababu asilimia tayari 100 na asilimia 50, na ndio mwanzo ni miaka mitatu. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa, maendeleo yote haya bila shaka ni nyinyi viongozi wetu, kuanzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na nyinyi viongozi wetu wa chama na jumuiya, mmekuwa mkisimamia vizuri utekelezaji wa ilani na ndio maana leo tunajivunia haya. Niwachukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa jumuiya. Tukuombeni sisi ambao tunatekeleza kwa sasa kwenye serikali, muendelee kutuamini na mtuendelee kutusimamia, na tuko tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kasoro, kwenye changamoto, kwenye mafanikio, tuko tayari kufuata maagizo, lakini pia kufuata maelekezo kutoka kwenu, kwa sababu sisi nyinyi ndio waajiri wetu na lazima tutekeleze kile kitu ambacho mmetaka tutekeleze. Mheshimiwa yupo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiwani, natambua uwepo wake, natambua yupo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na watendaji wengine wa wizara, lakini na Mheshimiwa wabunge na madiwani, sote tuko hapa. Ziara hii ni ya kwako, naomba nichukue fursa hii sasa nikukaribishe ili uongee machache baada ya kujionea na kwa busara ya ujenzi, kwa sababu unaendelea Mheshimiwa. Naomba tuishie hapa, tusiingie humo ndani, kwa sababu site tunasema inakuwa sio salama na wengine hawana vifaa. Naomba tu uridhike tuishie hapa baada ya kuona hali ilivyo. Hili ni jengo la G+3, ni madarasa 42 na maabara za kisasa pamoja na library, na shule hizi zinawekwa na mkonga wa internet kuhakikisha wanafunzi wanasoma kidijitali zaidi.